Bwana waandishi, nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali. Na hii niliwaambia muda mrefu. Wako wasemaji nchi hii wana mikosi, wana gundu, wana nuksi kweli kweli. Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu. Wanajijua. Kwa mfano mtu kama Zaka Zakazi, yaani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza tunaitwa choo sijui nini Rwanda, tengeneza kombe la silisili wamelibeba eti. Haya alikuwa tu haya tujui linafanya, yaani kombe haina hata lishabomoka tayari, nasikia amekaa siku lishabomoka tayari.
La mchongo.
Makombe ndo haya Toyota fahamu mchezo, mbona medali mpaka leo inatamba hii.
Hebu huku ajina kidogo.
Mbili hizi hapa mbili.
Huku ajina.
Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari medali. Dube. Dube unajua aliwaambia natoka na kufuata medali hizi hapa. Achukua tayari mbili. Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko.
Nani alikuwa anamwambia?
Ah, sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia mtu wewe toka utazeeka huko.
Inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambia aje.
Au uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze.
Lakini
sio kila jambo ukiliona unalisema, eh?
Au Adolf.
Adolf nani? Adolf. Unajua Adolf, unajua Adolf Hitler.
Mtasigwa.
Ah, simjui mimi.
Midfielder ile.
Simjui. Kuna mtu Dube, kuna mtu kamwambia leo, toka huko mdogo wangu utazeekea huko na hamna cha maana utapata.
Au ni Fei?
Fei kalipata?
Eh.
Tulishampa medali.
Leo ameanza kushauri.
Si aliwaambia vijana wakati anatoka, wewe Dube sio mtovu ni zama, mimi naenda kutafuta maisha, nitafute raha. Kaja huku Yanga mshahara bado tayari kapata makombe mawili. Kwa hiyo alikuwa anamshawishi mtu mmoja, anamwambia kibinadamu tu, ndugu yangu, huko utazeekea, hamna cha maana utapata, njoo huku. Baada ya mwezi unapata kombe lako na wewe. Kwa hiyo tunamsubiri akiamua aje tunampokea.
Wao wanasema kwamba huku kwenu ndio kuna wazee. Unasemaje?
Wazee wanatoa
Mpaka sasa hivi tumeshaonyesha tofauti ya wanaume na wavulana. Sisi tumesajili wanaume.
Rudia tena.
Tumesajili na kazi ya kiume apewe mvulana. Hawa wanaume wote unapowapanga popote Mungu inaonekana. Sisi hatujasajili wavulana ambao wanakuja kukimbia hapa kama wanariadha. Yeye wanakimbia kimbia tu uwanjani hawaeleweki. Tumesajili wanamume na kazi imeonekana. Medali mbili tayari. Hem, tuwacheke tena mara Mustafa.